Nikwambie tu hii ni moja ya session ambazo niko na furaha sana kuwa nayo, sio tu kwa sababu tumeitafuta sana, ni kwa sababu ni mtu ambaye kila akiongea anaongea kitu ambacho watu wanatamani kukiongea. Sijui nikwambieje, yani ni mtu ambaye anaongea kitu ambacho watu wanakijadili zaidi. So mara ya kwanza nafanya interview na wewe Dizasta, na umekuwa ni mtu ambaye umeshajifikiriaga ukahisi kama maneno yako yana thamani sana sometimes kuliko vile ambavyo labda yanakurudia, unahisi thamani yake ni kubwa kuliko ya vile yanavyojadiliwa au yanavyokurudia?
Nahisi kujua thamani ni perspective. Like unatakiwa uwe kwenye utumie, kuna narrative ambayo unatakiwa utumie kupima kama maneno yana thamani au hayana. Kwa perspective yangu nahisi kila mtu ana we are all storytellers. Tunavyo convey information from one place to another is storytelling. Mtu ukimuuliza "How are you?", unaendeleaje, kitu atachokwambia he is telling you a story kwamba nimetoka sehemu fulani, najisikiaje, au anakusimulia jinsi anavyojisikia. Thamani hapo inakuwepo. Kwa hiyo ukitumia hiyo perspective unajua kila taarifa ina thamani.
Oh, yeah.
Kwa hiyo na I'm not so sure kwamba yangu yana thamani zaidi au it's just tuna privilege kama hii ya kushare stage kama msanii, kwamba watu wanakuona una maneno yako yanakuwa tofauti kidogo, kwa sababu we are role models to watu wengi. Kwa hiyo kidogo watu wanapima thamani kwa mtindo huo, lakini kila mtu maneno yake yana thamani kwa
Yeah, na nimekuambia hivi kwa sababu kwenye kiti ulichokaa hapo alikuwa amekaa Selementai juzi, na kwenye kuzungumza akakutaja, na Sele aliongea vitu ambavyo moja ya sifa ambayo alikupa na naisikia sana kwa watu nawaambia ni uelezeaji wa story. Wewe ni msimuliaji mzuri sana wa story, na huu usimuliaji wako umetuleta mpaka kwenye album ambayo jina lake pia tafsiri yake ni hiyo hiyo, Msimuliaji.
Msimuliaji, yeah.
Kwa hiyo hii ilinipa mwanga kwamba hata wewe unafahamu kwamba wewe ni msimuliaji, una nguvu zaidi kwenye upande huo wa usimuliaji. Ndio maana hata album yenyewe inaitwa hivyo na ndio ambayo imekuleta hapa so far. Hii album tukianza kwanza na intro ya album, twende moja kwa moja kwenye hii intro ya hii album kwa sababu ina vitu ambavyo nimeisikiliza, ilibidi nisikilize mara tatu. Unajua intro nimeona kwanza unaanza kuelezea thamani ya msimuliaji kulindwa. Ni kwa kiasi gani ambavyo msimuliaji asipolindwa inaathiri kila kitu kuhusiana na historia na story iliyopo ama maisha yanayoendelea yanayotakiwa kusimuliwa?
Well, ukitaka ujue umuhimu wa msimuliaji ni fikiria kwamba kuna pointi mbili ambazo ziko separated. Alafu anayeunganisha hizo pointi mbili is someone, let's say ni messenger. Ukimuua messenger umeua story. Like umeua hizo connection ya hizo mbili ambazo zilikuwa zinaunganishwa na huyo messenger tu. Kwa hiyo kunapokuwa na makundi mawili ya jamii, let's say matajiri na maskini, au viongozi na wananchi, au bosi na mfanyakazi, wanakuwa wanaunganishwa na information na media yoyote ya information, let's say messenger, let's say gazeti, let's say kitabu, an author. Ni watu ambao wanatakiwa walindwe in all aspects, their physical aspect, their mental aspect, their emotional aspect, kwa sababu wanaunganisha hizo pointi mbili. Kwa hiyo usipomlinda kwa namna yoyote uka una affect uwezo wake wa kuconvey ile message, either atatoa message mbaya au ya uongo au asitoe kabisa. Kwa hizo pointi zinakuwa haziungani, na pointi zisizoungana, zisipoungana, kunakuwa hamna progress. Cha kwanza, kwa mfano ndakupa mfano how we evolve as a human being from science point of view. Tume evolve na moja ya quality iliyofanya tu evolve tuwe mpaka leo tulipo hapa ni uwezo wetu wa ku communicate.
Kuwasiliana.
Yeah. Tumewasiliana mbinu za kujilinda dhidi ya danger ambazo zipo kwenye nature. Tumewasiliana jinsi ya kuongeza quality ya maisha yetu, na uwezo wetu wa kuwasiliana uliboreshwa na jinsi ambavyo tuliweza kuwalinda watu wanao convey information. You understand?
Kwa hiyo tusingewalinda. Kwa mfano ni theme nzima ya album. It's about free speech and means tunapo socialize, we are social animals. Tunapo socialize, kunakuwa na uwezekano wa kutokea kwa disputes between ourselves, kwa sababu sio mara zote tunafanana tunavyofikiri. Kwa hiyo zikitokea disputes, njia ya kwanza ya kusolve matatizo ni ku communicate. Tukianza kuharibu communication, we cannot solve problems. Kama hatuwezi kusolve problems, tutaenda kwenye next state, next technique of solving problems ambayo ni kupigana. Sasa tungekuwa tunapigana all the way tangu tunaanza, tusingefika hapa.
Kwa hiyo lazima kuwe na maelewano, kuwe na masikilizano.
Kuwe na maelewano Kabla ya kufika stage ya kupigana, kuwe na communicate, discussion, uwezo wa kueleza hisia zetu, uwezo wa kuwa na uhuru wa kuassume, uhuru wa kukosoa. You understand?
Uhuru.
Uhuru wa kukosoa.
Hapo hapo kwenye uhuru, kuna ngoma yako ambayo specific unazungumzia uhuru, na nikisikiliza kwenye hii album ya ni kama unasema uhuru ni illusion, na hii imenipa kunifikirisha. Ni moja ya ngoma ambazo ninazo nikasema huyu jamaa ameongea kitu cha kufikirisha sana, lakini pia ni kitu ambacho naweza nikakichallenge, na nitapenda jinsi ambavyo nitatamani ukielewe hivi kwamba uhuru ambao tumeona umeuweka kwenye hii ngoma ni kifo ndio uhuru wa kweli, lakini kuna binadamu pia anaambiwa binadamu ni hatari zaidi. Hii ni kauli mwanafalsafa mmoja alisema, binadamu ni hatari zaidi akiwa mtumwa wa uhuru wake kuliko akiwa mtumwa wa mtu. Kwa hiyo unagundua uhuru sio tu kitu ambacho kinatakiwa kipatikane cha ukweli, ni kwamba uhuru ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe na kipimo. Kwenye hii ngoma ni ulikuwa una oppose theory ya kwamba tunaambiwa kuna uhuru, kwa sababu uhuru ni kiwango ambacho tunakihitaji kama binadamu. Ulikuwa una oppose ama ulikuwa
Of course, mi ni miongoni mwa sijui watu wachache sijui wengi ambao we actually don't believe in free will. Changamoto ya lugha ni kwamba kwa Kiswahili tutasema tu ni uhuru, ila there is actually a difference between free will and freedom. Nilichokuwa nazungumzia kwenye wimbo ule unaitwa Confession of Mad Fever.
Oh, yeah.
Nilikuwa na oppose free will. Ni watu, mimi ni miongoni mwa watu ambao Yeah, we don't think that there is a free will, kwamba kila tunachokifanya, tunachokiwaza, tunachohisi, tunacho chochote, we are not the original author.
By the way, ni ngoma namba 5 kwenye hii album.
Kuna vitu ambavyo viko nje ya control yetu vina manipulate jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyo act. It's like ambavyo mama mjamzito hawezi kuchagua kutema au kutotema, I mean kusikia kichefuchefu au kutosikia kichefuchefu. Like anaweza asiteme mate akaamua nijizuie nisiteme, ila haiwezi kuzuia kujisikia kichefuchefu kwa sababu hauwezi kucontrol your metabolism action 100%.
Kujisikia na
Kuna point tu utacontrol, ila kuna point ambayo utafikia huwezi ukacontrol how your body enzymes zina alternate kupanda na kushuka. Kuna sehemu ambazo zipo ndani yetu ambazo hatuwezi tukazicontrol.
Basi labda hatuhitaji uhuru.
No, actually ni perspective kwamba kuna stage ambayo tutaita huu ndo uhuru, kuna stage ambayo maana ya uhuru inapotea. Ndo sehemu ambako nimeita kwenye free will sasa. Kwa mfano the theme ya album inazungumzia freedom of speech. Msimuliaji awe huru, a convey information. Lakini ukianza kwenda beyond that, maana ya uhuru inapotea. Ndio maana nikasema ukitaka 100% absolute freedom, kwa sababu uhuru wote ni relative. Ukitaka absolute freedom you have to cease to exist. Once ukianza kuexist, existence inaanza kuwa dependent.
Inapunguza baadhi ya uhuru wako.
Yeah, inaanza kuwa dependent. Vitu unavyovitegemea tayari vinakuwa vinakucontrol. Kwa mfano wewe, form ya kwanza ya kuexist, let's say physically, unahitaji mwili.
Mwili, yeah.
Then you have to obey your body.
Yeah, kama utakuwa mfupi itabidi uplay kama mtu mfupi.
Exactly.
Kwa kuna limitations ambazo zipo.
Kuna limitation pale ambazo sasa ukianza kuziconsider ndo they are masters of everything we are doing. Kwa hiyo kama zenyewe ni masters, sisi wote ni watumwa. Kwa mfano mwili wako ukianza kutengeneza hasira, ukianza kutengeneza uchungu, ukianza kutengeneza furaha, you just responding to it.
Sio kwamba una control hasira ije au isije. Unaweza uka control how uta react, ila huwezi hasira ikija uta react vipi, unaweza uka control, ila huwezi uka control hasira isije.
Oh, okay. Dizasta natamani kwa sababu mawazo yako tusiyaendelee zaidi sababu tutajikuta kwenye wazo moja muda mrefu. Hilo la uhuru ni moja. Nitakuja kuuliza pia kuhusiana na theme ya album na positivity energy ama negative energy ambayo inampa yule ambaye anaisikiliza. Tuweze kuielewa hiyo. Lakini hii ni wiki ya wanawake. Tunaongea kuhusiana na wanawake, na moja ya ngoma ambayo nimeiona kwenye hii ni ngoma ambayo inaitwa Masculine Feminist. Ni ngoma ambayo ni muda mrefu sana. Zamani wazee wetu walikuwa wanasimama upande wa wanawake, wanaongea kama mwanamke, na sababu ilikuwa ni uhaba wa wanawake kwenye music. Lakini wewe ni msimuliaji wa kizazi hiki ambaye umekuja umesimama upande ule, alafu umeongea vitu like damn, umesimama upande huu, umesimama pande zote, by the way, pande mbili zote. Ni nini ulikuwa unajaribu kutuambia? Kwa sababu nikisikia upande wa pili wa wanaume ni kama una oppose upande wa kwanza wa wanawake.
Ya, upande mwingine. Of course tuliwaza kuweka binti afanye pande ya pili ile, lakini ikawa upande wa ya tukaona haitaleta maana kumtumia binti kuweka narratives binafsi ambazo tulizitoa kwenye jamii yetu kumwekea yeye mwanamke.
Afanye upande wa wanaume.
Kwa hiyo wazo la kwanza ilikuwa ni kwamba kama akifanya binti, hata kama tutamwandikia mistari, lakini awe anaamini kilichoongelewa mule.
Sorry, kabla hujaendelea, Tuta. Nimesikia unatumia Tuta. Hii album imeandaliwa,
Of course yani, na I have a team, watu ambao wananishauri kwamba of course yeah, itaenda jibu.
nadhani utakuja kutuambia kwa nini ni studio album pia. Nadhani itakuja kuijibia. Okay?
So I have a team kama nilivyosema, ambao tu huwa nawapelekea wazo, tunajadili how relevant it is, how reliable, how wananishauri kwenye hiyo. Kwa hiyo including my producer Ringo, yeah. Kwa hiyo wakati tunajadili hiyo tumweke binti, wakasema at least akiwepo binti, sio tusimlishe maneno, awe anaamini tunachokiongelea kwanza, ambayo ilikuwa ni ngumu.
Which ingekuwa ngumu.
Nilianza kuconvey information kwa baadhi ya mabinti ambao tutaka. Kitu ambacho watu hawajui kuhusu Masculine Feminist, sio ni wimbo pekee ambao sio, it's not my values, sija convey my personal values kama nyimbo nyingine. Nimechukua na narratives ambazo zipo kwenye jamii yangu iliyonizunguka generally, alafu nikarepresent. Kwa hiyo wimbo wa Masculine Feminist ndivyo wanaume generally wanavyowaona wanawake kwenye jamii yangu na ndivyo wanawake wanavyowaona wanaume kwenye jamii yangu.
Yeah.
Kwa hiyo it's not my personal belief.
Exactly.
Kuna vitu ambavyo nimevisema and sio belief yangu, lakini ni belief ya jamii yangu.
Okay. Sio lazima twende kwenye specific kwa moja kwa sababu kuna vimenigusa vingine.
Kwa mfano kuna
Kuna kimoja nitakwambia hapo hapo kabla hujaniambia hiyo. Kuna hiyo ulisema kwamba sio lazima mwanaume kuwa kichwa. Yaani sio mbaya pia mwanamke kuongoza. Kwa hiyo sio kitu unachokiamini.
I don't believe exactly in that kwa sababu wanaume sipendi labels kuita kichwa au huyu mkia, ila we are at some point we have to lead.
Okay.
At some point we have to lead.
Okay, tumeona Ukraine wamebaki wanapigania nchi.
Exactly. Situation kama zile pale wako more equipped kwenye kuwa na hizo kufanya hizo physical altercation kuliko mabinti. At that point unaanza kuona leadership. Kwa hiyo I don't believe kwenye hiyo narrative kwamba lazima binti awe kichwa. Vitu vingine, kwa mfano sehemu ambako mwanaume ana claim kwamba ukivaa vizuri then hautakuwa harassed. Sitaki kuamini kwamba jinsi binti atavyovaa inampa ruhusa mwanaume kum harass mwanamke au kumzalisha kwa vyovyote, kumzalisha kimaneno au kwa kumgusa au kufanyaje.
Yeah, kumdhalilisha.
Ni belief ambayo mimi siamini.
Okay. So kitu kingine ambacho umekizungumza kwenye hii ngoma, nitabaki hapa kwa sababu umegusa baadhi ya maeneo ambayo mimi napata experience ya kufanya kazi na wanawake, mabinti. Na moja ya vitu ambavyo huwa napata comment kwa watu washikaji wanaonizunguka au hata wengine mabinti wengine wanapoona ule ukaribu, sometimes unajua kuna unagundua tuna jamii ya washikaji ambao hatujui tufanye nini na mwanamke. Yaani mwanamke na mwanaume wakikutana hawajui wafanye nini zaidi ya ngono. Wakati kuna mambo mengi sana ya kufanya, unakuta tu watu ni hatujui jinsi ya kufanya. Ume experience hiki, umeniambia somehow uamini vitu vingi, lakini somehow unafahamu kwamba kunayo hii tatizo.
Yeah.
Unahisi ni malezi yetu ama ni kweli kwamba tuko weak ngono kiasi hicho?
Na athari zake unazionaje wewe? Kwa sababu connection ya mwanaume na mwanamke imesaidia kwa muda mrefu sana kwa wanaojaribu.
Of course tunamalizia malizia wave ya kurekebisha mahusiano yetu. Mahusiano yetu ya kitambo kwa mababu zetu yalikuwa yamebase kwenye hiyo narrative kwamba sehemu pekee ambayo mwanaume na mwanamke wataweza kuinteract ni kwenye kutengeneza watoto, yani kufanya yeah, kuprocreate. I don't know if na procreation inaitwa.
Ni kama tusemeje, ameelewa, tutawekea chini maana yake.
Yeah. Mahusiano yalikuwa yamekaa hapo, lakini kwenye karne ya 21 kidogo tumeanza kukutana kwenye aspects nyingine.
No.
Kwa hiyo lakini bado tuna hiyo wave bado ipo, hangover exactly ipo bado.
Ile hangover ya
Kwa hiyo wengi tunaanza kujaribu kitu kingine kipi ambacho naweza nikafanya, naweza nikarelate na binti nje ya kufanya hiyo procreation.
yeah,
Kwa hiyo siwezi kuweka direct ni kosa la vijana wa sasa hivi, lakini ni kosa la kijamii, like it's more cultural and system nzima ni ya muda mrefu.
system nzima ya mfumo wa malezi na jamii kiujumla. Okay, so turudi sasa kwenye album nzima kiujumla wake. Niambie kuhusiana na kwanza inspiration ya hii album imetoka kwa sababu ni story, naona kuna story nyingi tofauti tofauti na sometimes unaiona kuna nyingine ikiisha ndio una yani okay, kumbe ndio ilikuwa inamaanisha hivi. Inspiration ilikuwa wapi? Umeniambia una team.
Yeah, cha kwanza kama nilivyosema, nilikuwa nataka niongee kitu kuhusu free speech. Nilikuwa na hilo wazo nikasema I'll build my album around this idea. Yeah, how important free speech is.
Pata
Kama nilivyokuambia, tume evolve as a human species mpaka sasa hivi tulivyo. Credit kubwa ni uwezo wetu wa communicate, na tukiathiri pale tunakuwa tunaweka jamii yetu kwenye matatizo. Kwa hiyo nikawa nataka, the main inspiration ilikuwa kwenye hilo wazo, lakini musical inspiration ilikuwa ni album za wasanii wenzangu wengine waliotangulia. Kwa mfano Machozi Jasho na Damu, Prof Jeez.
Prof Jeez. 2001 ilikuwa hiyo.
Yeah. Au Mimi Masai, Mr.
Mr. Ebo.
Ebo, ile album imejengwa na zile.
How?
Kwa mfano nilikuwa napenda ambavyo mfano wa Mr.
Mr. Ebo.
Ebo ni kwamba alikuwa anaweza kutumia some form of witty language to convey very important message. Like kunakuwa na distance between aina ya lugha anayotumia na message anayo convey. Most of people walikuwa wanashindwa kupima uzito wa ile message kwa sababu ya lugha anayotumia.
Tell us something.
Like anaweza akakwambia kitu kwa utani, kwa lugha ya utani sana, lakini message ni kubwa mno. The whole album ambayo alikuwa anajaribu kuna muda anatumia stereotypes za Wamasai kwenye convey. Yeah, alikuwa anazungumza vitu vingi, ukeketaji, aina ya, umeelewa kuwa
Yeah, nimekuelewa. Kwamba sometimes anatumia ule ushamba wa Kimasai kuelezea vitu ambavyo kwa mfano badala ya kufuga ndevu wapate kula nyama, badala ya kufuga ng'ombe wapate kula nyama, wanafuga ndevu wawe kama Osama.
exactly. Lugha kama hiyo inachekesha, lakini when ukikaa ukianza kufikiria unaanza kuona kuna message kubwa nyuma yake.
Kwa hiyo lakini inabidi tufanye kazi.
Aina ile ya utoaji wa message ilini inspire sana.
Okay.
Kwa mfano kuna wimbo unaitwa Confession of a Madman.
Madman.
It's a horror story, lakini naisimulia as if it's
Man, by the way inaogopesha. You can feel picture kwamba ni mtu ambaye unaambiwa kinakukuta kitu na uamini.
inaogopesha at first. Yeah. Kitu uamini.
And you can feel kwamba hata wewe ungekuwa position ya yule dada usingeamini.
Exactly. Usingeamini.
Please kaitafute hii ngoma, hii album by the way yote.
Kwa hiyo nyimbo kama ile una simulia a horror story, lakini kwa lugha ambayo huwezi ukawa horrified, lakini ile message ambayo ipo chini ya ile lugha anayoitumia ni kubwa. Ni kubwa. Philosophically it's about trust, how you have to be, at what point unatakiwa uanze ku build the trust. Na sio tu kwenye hiyo mambo ya mapenzi, it's everywhere, kwenye mahusiano yoyote, yawe ya kiuchumi, yawe ya kibiashara, yawe ya kinini. Kwa hiyo albamu ya Mr. Ebo iliniinspire sana kutengeneza mfumo wa Jinsi ya kuconvey message. Professor J ni kuhusu storytelling. Niliamua nichague form fulani ya art ambayo nitaimaster, then nitaitumia kuconvey, kutengeneza album nzima, na ndo nikachagua storytelling ambayo mimi naamini.
By the way, Professor J anaugua, umesikia bila shaka.
Ya, nimesikia.
Yeah. So ni mtu amekuinspire kwenye.
Vibaya mno, anajua kwa sababu tushawahi kuwasiliana, anajua aina ya influence aliyokuwa nayo kwenye muziki wangu.
Ah, ushakutana naye ukamwambia?
No, hatujawahi kukutana bahati mbaya, lakini tushawahi kuwasiliana kwa simu.
Mm.
Kwa hiyo ameniinspire sana na ile album yake ilinibadilisha sana kisanaa. Nilijua wakati niko mtoto sana, kwa hiyo sikuweza kusema ili ni influence like my moral point of view au how to jinsi nilivyo philosophically au intellectually, kwa sababu nilikuwa mtoto sana, lakini ili ni influence how I approach music, jinsi nilivyoanza kujifunza storytelling. Nimekuja kupata the intellectual quality ya ile album nilivyokuwa mtu mzima. Kitu ambacho kinaiongezea thamani ile album kwamba imeanza nimekuwa nayo.
Umekuwa nayo na ulivyokuwa mkubwa ukaielewa zaidi.
Yeah, it's timeless. Kwa hiyo nilivyokuwa mkubwa ndo nimeanza kugundua aspect nyingine ambazo sikuzigundua kwenye ile album. Kwa hiyo imeinfluence sana, na kitu ambacho kingine nijifunza kwamba unaweza ukawa una depth ya content ikawa 100%. Ulikuwa na ka idea fulani kwamba album itakuwa ibalance kuwa na sijui entertainment sana, sijui kuna nini, lakini unaweza ukaongeza depth ya content yako na bado album ikawa entertaining.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikatengeneza album nzima ni content tu, lakini bado it's very entertaining kwa sababu ina stories, ina jinsi hiyo ya kusimulia stories, ina hizo plot twist kwamba story inaenda in one direction then at the end ina twist. Umeelewa? Kwa hiyo ni zile album mbili zimeni inspire. Kuna sehemu ndogo ndogo ambazo nimepata inspiration kwa album kama Itikadi ya Mr.
East Coast.
Two, Mr. Two actually, Mr.
Ah, Mr. Two, Itikadi, okay.
Two Itikadi na yenyewe ina inspiration nyingine album za nje za wasanii wa nje. Kwa hiyo kukuwa na
Hivi mbele unamsikiliza nani zaidi?
simsikizi mtu mmoja. I'm passionate sana na art. Kwa hiyo huwa nasikiliza wasanii wengi kwa sababu sifuati personal values za wasanii, nafuata sanaa ya mziki wao. Kwa hiyo utakuta naanza naenda kwa random artist kila siku nisikilize kitu kipya. Kwa hiyo nashindwa kuwa na, ila kunakuwa na kipindi utakuta namsikiliza msanii fulani sana, alafu nahamia kwa msanii mwingine, alafu nabadilisha tu zile playlist.